Alikuwa ametawazwa kuwa mfalme, na alipotawazwa kuwa mfalme alijua siri ni moja. Nimeishi nikiomba, nimeona Daudi babangu akiomba Mungu, nimeona akimtafuta Mungu. Sasa Mungu ametenda, amenipa ufalme, lakini nitafanyaje ndio niweze kuongoza? Alisema moyoni mwake ya kwamba siwezi kuongoza watu bila Mungu, siwezi kutawala bila Mungu. Kwa hivyo the Bible says ya kwamba alichukua hatua ya kumtafuta Mungu katika maisha yake. Na jambo la kwanza la kumtafuta Mungu, alisema ya kwamba Mungu hakai mahali pachafu. Haleluya. Alisema Bwana hawezi kukaa mahali pachafu. Kwa hivyo kama kuna point ya kwanza ama jambo unafaa kujua ni kwamba unapotafuta Mungu, Mungu hakai mahali pachafu. Then the man of God alianza kusafisha. Praise God. Inasema ya kwamba alienda akaangalia mtawala aliyemtangulia alikuwa ameinua miungu ya Ashera na ameinua na Baali na amejenga madhabahu na ameinua mahali pa juu na watu walikuwa wanaabudu miungu mahali pale. Kwa hivyo huyu ndugu kitu alifanya, alisema licha ya kwamba nina uweza na nina nguvu ya kutawala, lakini bado katika utawala huu hatutampendeza Mungu kukiwa na machafuko. Na sisi kama Wakristo hatuwezi kumtafuta Mungu tumuone kama mioyo yetu ni chafu. Praise God. Hatuwezi kumtafuta Mungu tumuone kama akili zetu zimechafuka. Kwa hivyo jambo la kwanza huyu aligundua siri ni kwamba ili nimuone Mungu ninafaa kusafisha mahali pangu pa kutawala. Ninafaa nipafanye pawe pasafi. Hata kama baba zangu walipachafua sio mimi, lakini panaweza kunizuia kuona Mungu. Hata kama ni wengine walichafua sio mimi, panaweza kunizuia mimi kumuona Mungu. Kwa hivyo jambo la kufanya ni niende nifakie, niondoe zote, nikisha safisha then nimuite Bwana. Unamuita Mungu katika maeneo gani? Unamuita Mungu katika mazingira gani? Huenda ikawa Bwana unaweza kosa kumuona kwa sababu akikuangalia uko maeneo pachafu, kwa sababu akiangalia uko mahali ambapo hapastahili kumuita Mungu, kwa sababu akikuangalia anaona moyo wako ni mchafu. Praise God.
Amen.
Huyo hakujali kama ni mfalme anaheshimiwa. Alisema nitasafisha. Na siku ya leo nimekuja kukupa siri kumtafuta Mungu, na jinsi ya kumtafuta Mungu, anza na kusafisha maeneo yako.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ambia mwenzako kama hukutarajia hii ndio hiyo sasa. Mimi sijui kuambia watu wabarikiwe. The Bible says sisi tumebarikiwa because sisi ni wana wa Israeli, na Israeli inamaanisha mbarikiwa. Israeli alikuwa anaitwa Yakobo before abarikiwe. Praise God. Baraka uko nazo, ila ile process ya kuzi access ndio haujui. Na hiyo nini ya kutafuta baraka na kusonga ni kutafuta Mungu. Wapendwa, usipokuwa na Mungu katika maisha yako, ndio utaelewa ya kwamba hata yule uliyekaa na yeye hakupendi.
Amen.
Hata yule uliyezaliwa na yeye anaweza fanya chochote kwa ajili ya faida yake yeye mwenyewe. Praise God. Neema ya Mungu ndio inatuweka hai. Na neema ya Mungu na ulinzi wa Mungu ndio unatufanya tunaishi katikati ya maadui zetu. Tunaishi na wale ambao wanatuendea mahali wanaweza enda. Kwa hivyo siri ni kumtafuta Mungu.
Amen.
Ambia mwenzako tafutanga Mungu. Waje mambo ya kusema nimechoka, kula kidogo, tafuta Mungu, acha kukula paka unachoka unashindwa kuomba. Praise God. Na ukijua ukikula utashindwa kuomba, omba kwanza ndio uandae chakula. Hallelujah. Mungu ni wa maana, tafutanga Mungu. Wafalme waliotafuta Mungu kwenye enzi zile hakukuwa na machafuko kama siku hizi za leo tunaona. Walikuwa wafalme wanaheshimiwa. Walikuwa wakipita mahali watu wanasema mfalme aishi milele. Ni kwa sababu watu hawa walijua jinsi ya kumtafuta Mungu.
Watu hawa hawakuongoza watu kwa akili zao na elimu waliokuwa nayo, waliongoza watu kwa hekima ya Mungu, na Mungu aliwajalia hekima kwa sababu walijua jinsi ya kumtafuta Mungu. Mpendwa, siku ya leo ninataka nikuonyeshe, huenda ikawa umeishi kutafuta Mungu, unasema kama ni kuomba nimeomba sana, kufunga nimefunga sana, na neno pia nalisoma sana. Kuna siri moja ambayo ukijua unaweza ukamwona Mungu katika kumtafuta, na siri ni kumake sure ya kwamba mazingira na maeneo, kwanza ukianza na wewe, ya kwamba wewe uko msafi mbele za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mungu akaangi mahali pachafu. Sasa unatafuta Mungu akuja aingia wapi? Unatafuta Mungu na moyo wako umebeba watu wengi, hautaki kuachilia. Hata wengine walikukosea wakakufa, lakini bado wako tu hapa. Unamtafuta Mungu wakati mawazo yako yamechafuka. Ukiona mtu amevaa kakitenge, kangekuwa kangu. Ukiona mtu anasonga mbele, ningekuwa ni mimi. Bwana asifiwe. Mwenzako akiimba hapa vizuri, unasema hata ajui, kwa sababu unataka uwe ni wewe. Ukiona mwenzako anainuka, unatafuta njia ya kumfinyilia umweke chini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu tukikuja, tunakuja wote tunasema tunamtafuta Mungu. Mungu akiwa mbinguni anaangalianga duniani, anasema hawa ndio niliumba ama nilibadilishiwa? Bwana Yesu asifiwe. Nimeisikia mama mmoja akisema huyu nilizaa mwenyewe ama nilibadilishiwa hospitalini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo jambo la kwanza unafaa kujua jinsi ya kumtafuta Mungu ni kusafisha moyo wako na mawazo yako. Jambo la pili, kutafuta Mungu ni lazima ujue kuna mambo yalijengwa katika maisha yako yanahitaji kubomolewa. There are things ambazo zinahitaji ziondolewe na ndio uweze kumuona Mungu katika maisha yako. Wakati unamtafuta uweze kumuona. Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme alipoangalia anahitaji Mungu, alienda akaanza kusafisha. Alipomaliza kusafisha, Biblia inasema mstari wa 4 ya kwamba alizibomoa madhabahu. Alienda akaangalia mahali ambapo kulikuwa kumeinuliwa madhabahu ya Baali, watu walikuwa wanaabudu miungu mahali pale, akiwemo watu.